Kumtegemea Mwokozi
Kwangu
tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu,
Yesu,
Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, Yesu amani.
yu Ahadi zake kweli.
Hawa wakategemea Mungu. Hata walipotupwa ndani ya moto, ni kamba ndio iliungua, na wale maaskari waliotupwa wakachomeka, lakini hao wakasimama kwa sababu walitegemea Mungu. Watu ambao wanategemea Mungu wanasimama, na wale ambao hawamtegemei Mungu wanaangamia na kuchomeka na kuisha ulimwenguni huu. Leo Zaburi ambayo tumesomewa ni Zaburi ya 28. Hii Zaburi ni Daudi aliandika akipitia uchungu wa maisha yake, hali ngumu alipitia, na yeye anatukumbusha. Kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo ni umtegemee Bwana. Heri mtu yule amtegemeaye Bwana. Nataka niwaelezee kwa ufupi mambo matatu ambayo yanafanyika kwa wale ambao wanamtegemea mwanadamu, wanayetegemea wanadamu. Kitu cha kwanza, watu ambao wanategemea wanadamu, kwa midomo yao wanaongea amani, lakini moyoni mwao wana madhara. Watu ambao wanategemea wanadamu, mioyoni mwao kuna madhara, kuna dhambi, kuna chuki, kuna uchungu. Watu ambao wanategemea wanadamu, moyoni mwao kuna madhara, dhambi inakula ndani yao. Naomba ya kwamba kwa neema ya Mungu ukitegemea mwanadamu kila wakati, moyo wako uko na madhara. Kitu cha pili, ukitegemea mwanadamu utalipwa na Bwana. Yeye atakulipa kulingana na dhambi zako. Naomba ya kwamba ukitegemea mwanadamu, jua ya kwamba kila wakati utalipwa, kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na roho.